Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu tena na karibu sana kabisa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni, kipindi ambacho kinadili na wanafunzi kutokea skuli zote visiwani Zanzibar, kipindi ambacho kinakwenda kuwauliza maswali wanafunzi, kwenda kupima uwezo, lakini pia kauli mbiu ya kipindi hichi tunasema kwamba kuwa mbunifu, ongeza maarifa na vitu kama hivyo hapo, au sio bwana? Hichi kipindi unakipata hapa Mafunzo Online TV. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Leo nimeibuka katika skuli ya Jang'ombe Sekondari. Njoo tuone mauwezo ya wanafunzi katika shule hii ya sekondari Jang'ombe. Langu jina ni Mahir Saidi. Yes bana, mimi nimeingia katika darasa moja katika kituo hichi cha ubunifu wa kisayansi hapa Jang'ombe kwenda kuangalia uwezo wa wanafunzi ambao wanapatikana katika kituo hichi. So moja kwa moja mimi nakwenda kuuliza maswali yangu kama ilivyo ada, yule ambaye atapatia ndo anaenda kupatiwa zawadi. Yes bwana, njoo basi tuanze moja moja tumuulize maswali yetu. Afu ndo atakuwa bingwa leo. Mambo?
Poa.
Kwa majina anaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV?
Amina Shaban Seif.
Mbona umefurahi sana?
Hamna.
Unasoma kidato cha tano, si ndio? Umechukua kombi gani?
KLI.
Nani?
KLI.
Okay, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, uniambie kirefu cha Zaeka. Sasa hivi uchukue zawadi hapa.
Zaeka.
Yes, Zaeka. Mimi nakuanzia mwanzo Zanzibar.
Zanzibar najua. Nini? Zaeka?
Zaeka, Zaeka. Eh bwana, basi mchague yoyote ambaye atakusaidia.
Huyo hapo huyo.
Mambo.
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza tufahamu jina lako.
Naitwa Rahma Mohamed Mustafa.
Okay, Rahma, mimi nataka kufahamu, msaidie mwenzako kirefu cha Zaeka.
Kikweli na mimi imenishinda.
Sio bwana. Eh bana, mpaka sasa hivi nimepata wawili, imewashinda, au sio bwana? Mimi nakuja kwa mabro kwanza, afu tunarudi tena kwa madada, au sio? Mambo kama kawaida, au sio bwana?
Fresh. Kama
Unasoma kidato cha tano, si ndio? Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza ningependa kufahamu jina lako. Kaa hivi basi tupite wote.
jina langu ni Isa Bakari Isa, natokea skuli ya Jang'ombe kidato cha tano.
Okay, vizuri. Isa, unachukua kombi gani? Yeah, shule ya Jang'ombe Sekondari.
Nipo kombe ya KLY.
Okay, mimi nataka kufahamu, wewe si ni Mzanzibari, au sio bwana? Mimi nataka kufahamu kirefu cha Zaeka.
Zaeka ni kwa ninavyohisi mimi uoni wangu, Zaeka ni Zanzibar ile Economic of Corruption.
Okay, tuzetu. Eh bwana, ikajaribu kidogo tu afu bado kidogo tu apatie. Au sio bwana? Mchague mmoja akusaidia hapo.
Mchague mmoja vipi? Kwa mapendekezo yangu mimi naomba kumchagua Isani hapa anisaidie swali langu.
Isani ndo nani bwana? Isani umechaguliwa bwana. Inavyoonyesha mwamba anatisha, au sio bwana? Njoo zako ndo huyu, au sio? Mambo.
Poa.
Au sio bwana? Mwana akakuchagua pale. Jamani kidogo basi tusikilizane, au sio bwana? Tukamsikie mwamba anaenda kuteka sawa kwenye kirefu cha Zaeka, au sio? Tumsikie mwamba huyu hapa. Eh bwana, mimi nataka kufahamu kirefu cha Zaeka. Mwanangu ukakuaminia usimwangushe.
Zaeka. Zanzibar Association.
Hebu sauti kidogo basi akusikie. Eh bwana, mwamba anajua. Mwamba anatisha. Tukamsikia ambavyo anaenda kutuambia kirefu cha Zaeka. Ndio.
Zanzibar Association Corruption.
Eh bwana, bado ananiangusha. Hebu mambo vipi bro?
Mambo safi kama kawaida.
Kama kawaida. Hebu tuweke sawa basi na wewe kwenye kirefu cha Zaeka hapo.
Zaeka Zanzibar Association Corruption
Hebu muangalie pale, muangalie pale, mtolee macho kidogo. Yaruzie macho pale mbele yani.
Zanzibar Association Corruption. Imenitoka ya mwisho.
Eh bwana, mi naongeza dau kwa ambaye atapatia atakuwa na zawadi nyingine special kwenye kirefu cha Zaeka. Ngoja tuende kwa mwana yule pale, yeye ndo atatuambia kirefu cha Zaeka. Au sio bwana?
Bana, meza zimebana sana njiani, au sio bwana? Mwamba amejitolea kutuambia kirefu cha ZAECA. Mambo.
Safi na
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, tungependa kwanza kutambua jina lako.
kwa majina naitwa Nasir Mohamed Ali, natokea Magomeni.
Au sio bwana, upo kidato cha tano, si ndio? Ni kombe gani ambao umeweza kuchukua?
Kelwai.
KLI, au sio? Ni Mzanzibari bila shaka.
Kabisa.
Hebu tuweke sawa hapa kwenye kirefu cha ZAECA ambapo wenzetu kidogo wamepitikiwa.
Kwa kirefu cha ZAECA ninavyofahamu ni Zanzibar Anti-Corruption and Economy Crime Authority.
Bwana, mwamba apigiwe makofi hem kidogo. Au sio bwana? Mwamba ametisha. Hebu waambie tena kwa sauti wasikie.
Kwa sauti mngependa kusikia Zanzibar Anti-Corruption and Economy Crime Authority.
Bwana, mwamba ametisha. Mimi naomba nimpatie zawadi yake, au sio bwana? Bwana, moja kati ya watu ambao wanahusika na masuala ya zawadi, tumsogezee mwamba zawadi yake hapa, au sio? Kwa sababu ameenda kujibu vile ambavyo inapaswa kujibu. Umetisha sana mwanetu.
Shukran sana.
Unamwambia nini kijana mwenzako ambaye anasoma kama wewe? Kitu gani cha kuweza kumwambia?
Kwa kitu cha kumwambia tujitahidi katika utafutaji kama huu.
Wewe ilikuwaje ukaijua ZAECA?
ZAECA katika mambo tofauti, kwa sababu nilisoma civics sana, lakini unakuta baadhi ya vitu ndio unaona, na pia ukiingia mtandaoni kwa pia nao nikaikuta kwa mpaka leo imekaa kirefu chake.
Okay, kwa unawashauri nini wenzako kwa kutumia mitandao?
Kwa kutumia mitandao watumie sana, kwa sababu mtu unakuta huna ufanisi mkubwa, lakini utakuwezesha.
Au sio bwana? Umetisha sana. Hebu mwambie hai kupitia Mafunzo Online TV.
Nashukuru sana mafunzo.
Au sio bwana? Bwana, mwamba ametisha vile ambavyo ilitakiwa kutisha, au sio? Twende tukasikie wengine, tunakwenda na swali letu jingine, na ili hapa atakayepatia anaondoka na zawadi nono kama ambavyo mwamba ameondoka nayo, au sio? Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, unaitwa nani?
Sharifa Idris Abdallah Badru.
Unachukua kombe gani kidato cha tano?
KLI.
Mimi nina swali hapo, uko tayari nikuulize?
Ndio.
Ni Mzanzibari, au sio?
Ndio.
Swali langu ni dogo tu na rahisi sana. Mimi nataka kufahamu soko la biashara Jumbi linapatikana mkoa gani nchini Tanzania?
Sijui. Silijui. Sijui. Sijui.
Hebu mwangalie basi pale. Mwambie imenipita. Mwambie basi pale imenipita.
Imenipita.
Au sio? Mimi nakuja kwenu hapa mumsaidie mwenzenu, au sio? Wanawake, nasikia wanawake mkiwezeshwa mnaweza, au sio? Huyu hapa. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kwanza kufahamu jina lako.
Nurat Shaha.
Zuhura.
Nurat.
Nura, unachukua kombe gani kidato cha tano?
KLI.
Uko vizuri, si ndio?
Ah.
Sasa mbona hujiamini? Mimi nataka msaidie mwenzako, soko la biashara Jumbi linapatikana mkoa gani nchini Tanzania?
Mkoa Magharibi, Magharibi B. Mkoa mjini Magharibi.
Au sio bwana? Hebu weke sawa kwa sauti. Sema tena, mkoa gani?
Mjini Magharibi.
Una uhakika mkoa mjini Magharibi?
Ah.
Mimi nataka mmoja atuambie kweli kapatia kama soko la biashara Jumbi linapatikana katika mkoa mjini Magharibi. Nani anasema sio kweli? Nani anasema sio kweli? Nani anasema kweli? Bwana, wale wote ambao wamesema kweli wametisha sana, au sio bwana? Bwana, mimi naomba na yeye apatiwe zawadi. Makofi kwake kwanza. Mpatie zawadi yake, mpatie zawadi yake. Nura, mimi nataka kufahamu ilikuwaje hasa ukajua kwamba hili soko linapatikana mkoa wa mjini Magharibi na kwa nini uliumiza kichwa?
Sijaumiza kichwa.
Kwa nini? Okay, unawaambia nini wanafunzi wenzako? Unawaambia nini kupitia Mafunzo Online TV? Wajifunze nini kupitia mitandao, lakini pia kama ni Wazanzibari kitu gani wanatakiwa kujifunza?
Mimi naomba wasome tu, wajitahidi kwenye masomo yao, wafaulu vizuri basi.
Okay, vizuri. Bwana, huyu mtu ametisha sana, naomba apigiwe tena makofi kwa sababu sio kawaida, au sio bwana? Hakuna kitu kidogo, au sio? Naam, ndugu mtazamaji, nadhani umeweza kuona uwezo wa wanafunzi hawa kutokea skuli ya sekondari Jang'ombe katika maswali ambayo tumeweza kuwapatia wamejibu kwa ule mfumo ambao unatakiwa kujibiwa. Na baada ya hapo sasa tutakuwa na mjadala wetu ambao tutakwenda kujadili kitu ambacho tutawapatia wanafunzi hawa kuweza kukijadili. Mada ambayo tutakwenda kuizungumzia hapa ni kuwauliza wao kupitia wanafunzi hawa kwa kuwakilisha wenzao wanafunzi wa skuli ya sekondari Jang'ombe, wanadhani ni kitu gani hasa serikali iende ikabuni ubunifu ambao utaenda kutokomeza zaidi vitendo vya rushwa hapa nchini. Bila kusahau unaendelea kutazama Mafunzo Online TV. Msingi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Mafunzo Online TV. Jina langu ni Mahir Saidi Hamadi, nipo na wanafunzi kutokea skuli ya sekondari Jang'ombe. Kuliani kwangu ni vijana wa kiume ambao watajitambulisha na kushoto kwangu ni vijana wa kike ambao watakwenda kujitambulisha, na baada ya hapo tutaingia katika ile mada ambayo sasa tumeikusudia kuweza kuizungumza kupitia wanafunzi hawa, wana maoni gani kuweza kuiambia serikali. Naam, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Idi Othman Musa, ni mwanafunzi wa kidato cha 5A katika skuli ya Jang'ombe Sekondari.
Kwa jina naitwa Abdulatif Hamad Khalid, ni mwanafunzi wa kidato cha 5A Jang'ombe Secondary School.
Tambulisheni basi.
Kwa jina naitwa Rueda Usamis, ni mwanafunzi wa kidato cha 5B katika skuli ya sekondari Jang'ombe.
Kwa jina naitwa Barke Hemedi Abdallah, ni mwanafunzi wa kidato cha 5A skuli ya Jang'ombe.
Bwana, nadhani umeweza kuwasikia wanafunzi wamejitambulisha hawa, na hawa ndio wasomi wetu, ama tunategemea tunasema kwamba vijana ndio taifa la baadaye. Sasa wanakwenda kulitengeneza taifa lao la baadaye hapa leo kwa kuishauri serikali, kuiambia kitu hususan katika kupinga na kuzuia vitendo vya rushwa nchini. Tukianza na Ahmad, si ndio? Idi, tukianza na Idi, mimi nataka uweze kuzungumza wewe, unahisi kitu gani hasa serikali iende ikabuni kuweza kutokomeza zaidi vitendo hivi vya rushwa nchini?
Asante sana kakaangu Mahir kwa kuweza kunipa fursa hii adhimu na mimi leo kuweza kuishauri ama kutoa maoni yangu kwa serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya changamoto zima ambalo ama tatizo inayoikumba nchi yetu ambalo ni swala zima la rushwa. Kusema la ukweli, rushwa ni changamoto kubwa ambayo serikali yetu inapitia, haswa unapokuta katika aina mbalimbali ambazo mtu anapokwenda pengine kutafuta kazi anaambiwa atoe rushwa, pengine wanapokea rushwa kwa njia tofauti tofauti. Hili jambo linakwamisha sana maendeleo ya nchi yetu na hususan maendeleo haya anayofanya Mheshimiwa Rais wa awamu hii, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sasa mimi maoni yangu ni kwamba jambo la mwanzo, ili kuweza kuitokomeza rushwa katika nchi yetu hii ya Zanzibar, basi ni lazima viongozi tutende haki na uadilifu katika majukumu yetu. Kiongozi hupaswi kuwa na tamaa, bali unatakiwa uwe mwadilifu na mcha Mungu katika kuipenda ile kazi yako. Urizike na kile ambacho unakipata, usitake kikubwa ambacho kitakupelekea wewe kuweza kupoteza utu na kutokuwa mzalendo wa nchi yako. Hilo la mwanzo, na washauri viongozi wetu wanaoiongoza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini la pili, nashauri ZAECA, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Zanzibar. Tunaamini kuwa inafanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa rushwa inatokomea kabisa katika nchi yetu. Ndio maana anaweka mijadala mbalimbali kwa viongozi mbalimbali, ili mradi tu viongozi wapate uelewa wa kuachana na swala zima la rushwa katika nchi yetu. Hivyo mimi nawashauri ZAECA ya kuwa waandae kongamano maalumu litakalowahusisha viongozi wa dini mbalimbali, ikiwemo dini tukufu ya Uislamu, dini ya Kikristo na dini nyinginezo. Watoe nasaha za kiimani zaidi kuwajenga viongozi juu ya swala zima na madhara ya rushwa katika nchi yetu, kwa sababu tunaamini ya kuwa nchi itakapotokomeza rushwa kabisa kwa kila mmoja, kuangalia chini hadi juu, basi nchi yetu itapata maendeleo makubwa kama tunavyoyaona sasa hivi katika nchi. Asante sana, nashukuru.
Bwana Zana Zen, tumeweza kumsikia mwanafunzi vile ambavyo ameenda kuishauri serikali, lakini pia taasisi ya kupingana na kuzuia vitendo vya rushwa nchini ZAECA.
Kabla hatujaendelea mbele, tuende tukasikilize na kwa upande wa wanafunzi wa kike nao wana maoni gani kuweza kuishauri serikali hasa katika vitendo hivi vya kupambana na kuzuia rushwa nchini. Karibu.
Asante sana. Kwa upande wangu mimi nitagusia lile lile ambalo aliligusia Mheshimiwa Idi kwa Serikali ya Mapinduzi lazima ipambane haswa kwa hili swala zima la rushwa. Kama tunavyojua sio serikali tu au sio watu tu, bali mpaka dini yenyewe pia imekataza swala zima la rushwa. Na pia watu tuache tamaa, la kwanza. La pili, ukijiona uko katika madaraka usiwashawishi wenzio kuwa nao watapata madaraka kwa kujiingiza katika au kwa kuwapa rushwa ili uongezewe cheo katika serikali.
Mtazamaji, nadhani umeweza kuona na umesikia maneno haya mazuri kutoka kwa wanafunzi hawa kutokea skuli ya sekondari Jang'ombe ambao wapo kidato cha tano hivi sasa, wanaendelea kusoma na ili kuweza kutimiza malengo yao. Nadhani tuweze kumpa maiki mwanafunzi mwingine ambaye yeye sasa ndo ataenda kutuambia zaidi, na yeye pia ushauri wake ni upi, maoni yake ni yapi. Bado tunaendelea kulizungumzia swala la rushwa. Ifahamike ya kwamba kama inavyotambulika ya kwamba rushwa ni adui wa haki. Ndio tunataka kumuondosha huyu adui wa haki.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu, ushauri wangu katika taasisi ya ZAECA ni kwamba jambo la kwanza linalotakikana lifanyike ni kwamba tuwajue kwanza hao wanaokula rushwa. Na tutajuaje? Ni kuandaa kikosi maalumu cha uchunguzi wa kuwatambua hao watu wenyewe wanaokula rushwa, wanaojihusisha na swala zima la rushwa. Alafu pia tuandae mkakati maalumu. Mtu akishagundulika kwamba ndo anajihusisha katika swala zima la rushwa, aandaliwe adhabu maalumu hata kama ana cheo gani, kutokana anarejesha maendeleo nyuma ya nchi. Yangu ni hayo tu, kianzishe kikosi cha yani spy, watu ambao wanachunguza ni watu gani wanaokula rushwa.
Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya mwanafunzi kutokea hapa skuli ya sekondari Jang'ombe. Nadhani mmeweza kusikia ZAECA salamu zenu hizo kutoka kwa wanafunzi hawa. Na tuje kwako pia, na wewe pia unaishauri nini serikali?
Haya, asante. Mimi jambo la mwanzo ambalo naishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa hicho kikosi yani au kitengo cha kuzuia rushwa ZAECA, yani kwanza elimu, yani itolewe elimu juu ya swala zima la rushwa, kwa sababu kuna watu bado hawajui yani hii rushwa ni kitu gani, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukaambiwa fanya kitu fulani ndio upate kitu fulani, lakini wewe usijue kama hii nini ni rushwa. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu. Halafu kingine, yani serikali iwe na mkakati. Kuna baadhi ya viongozi katika hii serikali yetu labda wanakula rushwa. Kwa hiyo wale viongozi kama alivyosema mwenzangu Abdul Latifu wasifumbiwe macho. Yani serikali iwe na utaratibu wa kila baada ya muda kuchunguza yani kuchunguza sekta mbalimbali ikiwemo labda Wizara ya Elimu na wizara nyingine, yani kuangalia wale watu ambao wanakula rushwa ili wapate waondoshwe, kwa sababu tukiangalia saa nyingine utamkuta kiongozi fulani yupo, yani yupo sana katika madaraka. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo.
Hizo ni shauri za wanafunzi hawa, kama nilivyokuambia awali kwamba tupo leo katika skuli ya sekondari Jang'ombe. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Mafunzo Online TV kwa kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali, hususan katika upande wa kijamii. Nikiwa niko tamati ya kuweza kufunga mjadala huu kupitia nyinyi wanafunzi, mnawaambia nini watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa?
Asante sana tena kakaangu Mahiri kwa kuweza kunipa fursa hii muhimu kabisa. Mimi ninachoambia wananchi wenzangu, raia wenzangu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Tanzania kiujumla, kwamba rushwa ni adui wa haki. Ikiwa tutataka maendeleo kama tunavyoyaona yazidi kuliko hivi sasa hivi, tunaona mabarabara yanajengwa, maskuli kama haya ya Minalali yapo, tunatizama vituo vya afya kibao na mambo mbalimbali. Kusema la ukweli, Mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar Baba Hussein anatufanyia katika nchi yetu. Haya yote yanatokana na kodi inayokusanywa ambayo hailiwi kwa kupitia njia ya rushwa wala haitolewi kwa kupitia njia ya rushwa. Hivyo tujitahidini, usikubali wewe kupokea rushwa yoyote ile kutoka kwa yoyote anayekupa rushwa.
Na wewe unayetoa rushwa, usikubali kuanzia leo kutoa rushwa kwa kiongozi yoyote yule. ZAECA ipo. Unapoona kuwa kiongozi fulani kakwambia utoe rushwa ama taasisi fulani imekwambia itoe rushwa, basi nenda kwa ZAECA kwa ajili ya kutoa taarifa kuwa mimi nimeambiwa nitoe rushwa sehemu fulani, na mtu huyo atachunguzwa na atachukuliwa hatua inayostahili. Kwa hakika maendeleo yanakuja endapo sisi sote tutakuwa makini kuachana na rushwa katika nchi yetu. Zanzibar bila ya rushwa inawezekana, kwa pamoja tunaweza. Asanteni sana.
Shukrani. Tumesikia maoni ama tumesikia maneno kutoka kwa mwanafunzi huyo wa kiume ambaye ameenda kutoa ushauri kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kuacha kuweza kutumia mtindo huu wa kuweza kutoa rushwa, kwa sababu ni tunafahamu ya kwamba rushwa ni adui wa haki. Nikija kwenu upande wa wanafunzi wa kike, lakini nanyi pia mnawaambia nini hasa hawa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kutoka hii leo? Naomba hii uniambie wewe.
Haya, asante. Mimi ningependa kuambia wote ambao wanajihusisha na masuala ya rushwa, haswa wanaopokea, kwa sababu wao ni changamoto kubwa inayopelekea kurudisha nyuma maendeleo. Yaani kwanza kiongozi usiruhusu swala la kupokea rushwa. Kwa sababu kwanza mfikiria yule mwananchi ambaye unamtaka atoe rushwa. Kwanza unamkandamiza kwa sababu yeye mpaka kafika kwako labda kama kutaka ajira ana changamoto. Kwa hiyo wewe usichukue fursa ile kutaka kumnini, yani kumkandamiza mpaka unipe labda kiasi fulani cha pesa ndo nitakupa kazi. Kwa hiyo viongozi yani wasimamie uadilifu katika uongozi wao. Asante.
Asante, shukran. Nadhani umeweza kusikia mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Mafunzo Online TV kutokana na ushauri na maoni ya wanafunzi hawa, lakini pia kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kutoka leo ambapo unatutazama kupitia Mafunzo Online TV, kama nilivyokuambia awali, basi kemea vikali vitendo vya rushwa, pinga vitendo vya rushwa kwa maendeleo ya taifa. Mimi nataka ni tufunge mjadala wetu kwa kauli ambayo inakwenda kusema kwamba rushwa ni adui wa haki. Mimi nitaweka maiki kati, nitasema rushwa ni rushwa, nyinyi mtamalizia ni adui wa haki, si ndio? Tumefahamiana, si ndio? Rushwa
Ni adui wa haki.
Asanteni sana, tupungie mkono Mafunzo Online TV, na baada ya hapo tutapata zawadi zetu kutokea kwa wale wadhamini ambao wameweza kutuwezesha sisi kuweza kufika hapa ambapo ni chuo cha Mafunzo Vocation Training Center. Lakini nikwambie wewe kama mzazi ambaye unatafuta suluhisho la mtoto wako mara tu baada ya kuweza kumaliza shule, basi chuo pekee ambacho unafaa kumpeleka mtoto wako basi ni Mafunzo Vocation Training Center. Atakapofika hapo atakuwa amepatiwa mafunzo yale ambayo yanastahiki, lakini pia kwa ada nafuu ambayo inakupa wewe mzazi kuweza kulipa kwa awamu na kuweza kufanya mambo yako kwa mahiri na kwa umakini kabisa kwa maendeleo ya mtoto wako na jamii kwa ujumla. Basi ni Mafunzo Vocation Training Center. Hii ni Mafunzo Online TV. Naomba mtoa zawadi aje kutugeia zawadi zetu kuwapatia wanafunzi hawa mara tu baada ya kuweza kumaliza huu mjadala wetu ambao tulikuwa tunaenda kuzungumzia vitendo vya rushwa. Na hizi ni zawadi ambazo tunawapatia kama ilivyo kawaida kwamba tunatoa zawadi mara tu baada ya kumalizika kwa mjadala, kwa sababu nadhani umeweza kuwasikia wanafunzi hawa vile ambavyo wameenda kuzungumza, ni maneno mazuri kabisa yenye kuzikonga nyoyo. Shukran. Naam, mtazamaji wa Mafunzo Online TV, nadhani umeweza kuona mengi na umeweza kusikia mengi kutokea kwa wanafunzi hawa wa skuli ya sekondari Jang'ombe, ambapo leo tulikuwa na wanafunzi wa kidato cha tano kuweza kudili na maswali yetu katika kipindi hichi pendwa kabisa cha Mtegoni, kipindi ambacho unakipatia hapa Mafunzo Online TV. Msingi tu ni kwamba kama nilivyokuambia awali, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa. Langu jina ni Mahir Saidi, lakini nyuma ya kamera ni naye Lord Kombo, moja kati ya makameramani ambao wanatisha sana Zanzibar. Lakini pia ni mshukuru director wangu Yasir Amiri ambaye ameweza kuniongoza katika kipindi hichi kuweza kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanya. Mimi nikwambie tu hadi kufikia hapa sina la ziada, na kusogezea kile ambacho kinafaa afu ambacho hakifai tunaweka pembeni. Imeisha hiyo.